Yako si mwingine ni Vicky Simba. Tutaenda kupiga naye stori na stori zetu zote zinahusu michezo. Vicky, mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona panga linazidi kutembea kwenye vilabu vyetu, ambapo kwa upande wenu Ismail Sawadogo kapewa mkono wa kwaheri. Kwa upande wako, baada ya kusikia kwamba Ismail Sawadogo anaondoka Simba, ulikuwa katika hali gani?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana. Yaani nilitamani panga hizi ambazo zimeanza kuwafyeka fyeka watu kidogo kuwapunguza, nilitamani lianze namba moja. Sema uongozi ulimchelewesha kwanza huko nyuma ili yani kwa kutupa wasiwasi kwamba mashabiki kwamba huyo mtu anabaki au anatolewa. Lakini mimi nashukuru Mungu alivyokuja kutolewa kwangu ilikuwa ni afadhali. Kwa sababu gani? Mchezaji kama yule unamleta kwa gharama nyingi sana. Timu imemgharamikia, uongozi, bosi katoa mpunga mrefu kamleta. Alafu mwisho wa siku anakuja anachokifanya kionekane. Ni mtu wa kukaa benchi, akipewa nafasi anachokifanya uwanjani akionekane. Kwa hiyo inakuwa haina haja ya kupoteza nguvu nyingi kwa mchezaji kama huyo. Lazima apishe watu wengine wenye nafasi zao kubwa, wenye uwezo mkubwa waje watendee yake kazi yake. Yes.
Watu wanasema kwamba wachezaji hewa bado wapo wengi pale Simba, ambapo wewe kwa upande wako unahisi nani ambaye unahitaji tena apewe mkono wa kwaheri kwa wachezaji ambao bado wamebaki?
Binafsi siwezi nikaungana na watu wa mashabiki ambao ni, kwa sababu mimi naweza nikasema mtu ambao anakuambia kuna wachezaji hewa, yeye ndo wa kwanza hewa, kwa sababu huwezi kuikosoa timu yako au wachezaji wako kwa fikra zako wewe au kwa maono yako wewe. Klabu ndio inayoona na timu ndio inayojua kwamba mchezaji fulani sio, mchezaji fulani sio. Unajua uongozi mpaka unapofikia makubaliano na mtu kumuingiza kwenye klabu, unakuwa tayari umeshaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wao wakifikia sasa huyu mtu tumemchoka kwa kiwango hiki. Unajua kutolewa, watu wana ile kukalili kwamba wakimuona mchezaji fulani katolewa, wanajua huyu ametolewa labda kwa sababu tu timu haimtaki. Hapana, kuna mchezaji mwingine ametuchezea miaka mingi ndani ya klabu. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo tokea nyingine tumpe ya kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine na kuonyesha kipaji chake kwa timu nyingine ili kuokoa. Unajua kuna timu zingine ziko chini. Kwa mchezaji kama huyu akienda kwenye timu yoyote lazima inyanyue timu. Kwa hiyo huwezi kukaa naye miaka yote. Sasa watu wamekaa na yani mawazo yao potofu kwamba mchezaji fulani katolewa Simba Sports Club. Ah, yule alikuwa hana mchango wote ndani ya timu. Hapana, mbona mimi nikisema naweza kuongelea wachezaji ambao wametolewa na bado sisi tunawahitaji. Yani mimi kwa machozi yangu mimi ambapo kweli kuna siku mpaka nilikaa nikaanza kulia, mpaka kuna mtu akaniambia Vicky, kwa nini unalia? Nikamwambia sikutegemea kama mchezaji huyu atatoka. Kwa sababu ni mchezaji ambao hata kama akikaa benchi muda mrefu, siku akija kuingia uwanjani anakuonyesha kile kitu kwamba mimi nilikaa benchi lakini na kitu bado.
Ni nani?
Na Jonas Mkude amenumiza sana. Yaani ni mchezaji ambao kiukweli hata kama ndo amekaa miaka mingi sana ndani ya klabu yetu, katutumikia makubwa, yani ana mchango bado mpaka leo ana mchango mkubwa. Na ndio maana sisi mashabiki na wanachama tunasema hata kama akienda timu gani, kiwango chake kitakuwa kile kile na hawezi kushuka kiwango, kwa sababu ni mchezaji ambao anajitambua, ni mchezaji ambao ana mchango mkubwa ndani ya klabu na timu pia na kwa mashabiki. Yani anaonyesha kwamba mimi ni kijana ambao ni kwenye maisha yangu nilikuwa na ndoto ya mpira na bado na machozi yangu mengi kwa familia yangu na kwa mashabiki zangu kwamba ndoto zangu na ndoto yangu kubwa ni kwa sababu ya soka na ni kwa sababu ya kuichezea soka la Tanzania, na sio ndani tu ya Tanzania, hata nje. Mimi nilitamani nione Jonas Mkude katolewa hata ameenda sehemu yoyote, hata kama ni nje tofauti na hapa, kwa sababu vilabu vya hapa, mimi nikipiga mahesabu klabu ya hapa ataenda klabu gani? Labda kama aende Azam, lakini ukisema wampeleke Yanga wataenda kumharibia ndoto zao, kwa sababu kwanza Yanga wana sifa moja ambayo kila siku sisi tunalalamika, sio kama tunalalamika kwa ubaya. Yanga wana sifa yao moja kubwa ya kuwachukua wachezaji kwa mbwembwe nyingi na matangazo. Mwisho wa siku wanaenda kuwachosha watoto wa watu, wanawakalisha benchi. Kuna wachezaji ambao sisi tumeona walisajiliwa Yanga, mwisho wa siku wameshakaa benchi mpaka msimu umemalizika. Tunakuja kuona tu anawapa mkono kwa heri wachezaji ambao hawajawahi kucheza hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo sasa ukimchukua kama Jonas Mkude kumpeleka pale kwenye klabu ya Yanga, umeenda kumharibia ndoto zake. Mchezaji kama yule at least labda aende Azam. Azam akaenda Azam kidogo afadhali, at least anaweza akaonyesha kile kitu ambacho alikuwa nacho ndani ya Simba Sports Club, akaenda kuunga mkono kule kwenye timu, akaongeza uwezo mwingine, akikutana pale na Faisal mambo yanasonga na kuwa makubwa zaidi. Kwa hilo ni wazo langu. Kwa hiyo mimi narudi kwa mashabiki hewa. Kwangu mimi siku zote nasema ni mashabiki hewa. Huwezi kusema kwamba kuna wachezaji wengine baadhi, kama ikitokea timu ikamtoa mchezaji mwingine tukampa mkono wa kwaheri, wao ndo wanakuwa wameona jicho la tatu zaidi ndani kwamba kuna kitu gani ambacho tumekiona mpaka tumtoe huyu, na wanapokutoa wanakupisha wewe ili kumweka mtu mwingine mwenye uwezo zaidi yako. Kwa sababu kuna wachezaji wengine kweli wameitumikia timu kwa muda mrefu sana, wamecheza kutumia nguvu zao, maisha yao yote yalikuwa ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo ukiwatoa kidogo wachezaji kama hao ukamwingiza mchezaji mwingine ambaye ana uwezo zaidi ya yule, tayari timu inazidi kuongezeka umaarufu wake. Simba sasa hivi ni kubwa. Ukiangalia barani Afrika kote Simba inajulikana sana. Umeona? Yaani hakuna hata mzungu sasa hivi yoyote kumwambia mimi ni Simba Sports Club. Yaani Tanzania virabu wana timu ya kwanza inajulikana ni Simba Sports Club. Haijalishi kwamba yeye ndio, yani Simba ilikuwa ndo nafasi ya pili, yani wa kwanza alikuwa ni Yanga, wa pili ni Simba, lakini Simba ndo kubwa barani Afrika na inaheshimika hivyo. Kwa hiyo hata wachezaji ambao tunataka kuingiza msimu huu ni wachezaji wakubwa wenye heshima ambao watakuja kutuheshimisha zaidi na zaidi. Na jina letu la Simba Sports Club litaendelea kukuluka mataifa hadi mataifa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wakae kwa kutulia. Mashabiki kama wanachama sisi tunajijua. Tusisikilize porojo za mtaani, nani kasema hiki, kasema hiki kwenye usajili. Kila mtu lazima aje na story yake. Kuna watu sasa hivi tunaona hata kwenye Instagram mtu anajiandika jina, kwa mfano kuna mtu mmoja sasa hivi anatumia akaunti ya msemaji wetu, kajiandika kabisa Ahmed Ally, umeona? Na ana followers wengi sana. Kwa hiyo mtu akiingia kichwa kichwa, zile taarifa ambazo ziko mle anaweza akasema kweli ni nani Ahmed Ally, lakini ni taarifa za uongo na mtu sio Ahmed Ally. Ahmed Ally akaunti yake sasa hivi inajulikana na iko vizuri. Hata kama mtu akikupotosha vipi, kuwa makini. Kwa mimi nalia na mashabiki, nalia na wanachama, wawe makini kwenye kipindi hiki, lolote lile linaweza likazungumzwa kwa aina yoyote ile. Ni kawaida kwenye usajili. Tushaona vitu vingi sana, tushaona mambo mengi sana, maneno mengi sana tumeshasikia, kwa hiyo ni kawaida.
Afisa habari wa klabu ya Yanga anasema kila siku amekuwa akiposti, anasema kwamba jezi namba 6 atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa ni tishio kwenye ligi, ambapo watu za chini chini wanasema kwamba huyo namba 6 ni Jonas Gerald Mkude, baada ya Ahmed Ally Ally Kamwe kusema kwamba Simba wanasema kwamba wanahitaji kumuaga Jonas Gerald Mkude siku ya Simba Day. Ally Kamwe anasema kwamba hivi kama mkisema kwamba mwage na akakubali kuagwa, niko pale, hawezi kukubali kuja kuagwa. Siku ya jana Jonas Gerald Mkude kafuta picha ambazo zikimuonesha akiwa mchezaji wa Simba. Baada ya wewe kuona kwamba Jonas Gerald Mkude kafuta zile picha, ni kweli hii inaidhinisha kweli kwamba Jonas Gerald Mkude kamwaga wino ndani yake?
Yaani labda nirekebishe hapo kitu kimoja kwamba unajua mchezaji tayari ameshaondoka ndani ya klabu yetu, umeona? Alafu na kufuta picha sio kwamba eti Jonas Mkude anaichukia Simba au haipendi Simba. Hapana, ni miaka mingapi ameitumikia Simba? Yaani maisha yake yote alikuwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na yeye mwenyewe mpaka juzi anahojiwa anakwambia mimi siwezi nikaidharau Simba. Hata kama nikienda sehemu yoyote siwezi nikaja nikaisema Simba yangu mimi vibaya. Umeona, mchezaji kama yule Simba ni nyumbani kwake na Simba ndio ilomlea Jonas Mkude. Kwa hiyo hayo maneno ambayo watu wanaongea kwa mtaani mimi siwezi nikashangaa, ni kawaida sana. Hata huyo Ally Kamwe ni mtoto mdogo mdogo sana ambao ana maneno machafu machafu. Nishazoea mimi mwenyewe nishamzogoa. Hivi mimi na yeye. Umeona? Anajua kusema Viki Simba ni nani. Mimi simuogopi Ally Kamwe. Ila hizi kauli zake ambazo anazileta za ajabu ajabu, yani hiyo ni kutengeneza mjadala mrefu kwenye mitandao, kwamba watu wakae waanze kujadili vitu fulani kwamba Simba sasa hivi kuna wachezaji wao ni hivi na hivi. Unajua hizo story ni za kwao. Wao ndo wanazo story za kuwafanyisha hivyo wachezaji, lakini sio Simba Sports Club na sio kwa Jonas Mkude. Jonas Mkude hata kama akiamua kwenda Yanga, yeye aende tu, lakini hawezi akaidharau Simba Sports Club. Umeona? Kwao ni maneno tu ambayo yapo na itaendelea kuwepo.
Ukipewa nafasi ya kocha Robertinho, ni mchezaji gani ambaye unaweza ukasema kwamba apewe thank you ndani ya kikosi cha Simba?
Liko nje ya uongozi. Yaani hilo liko ndani ya uongozi, liko nje kabisa na mimi.
Kuna wachezaji 10 wa kigeni wamebaki.
Yes.
Katika hao 10 wa kigeni waliobaki, unahisi nani anaziba nafasi za wachezaji wengi wa kigeni kutua ndani ya Simba?
Hapana, siwezi nikaongelea sana hilo. Hilo ni liko tena ndani na nje ya uwezo wangu.
Kocha Robertinho alisema kwamba alitoa ripoti kwamba anamhitaji Hassan Dilunga, lakini Dilunga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawakwepa kwepa hivi viongozi wa Simba, na siku ya juzi zimevuja picha akiwa anamwaga wino ndani ya JKT Tanzania. Unamwambiaje Hassan Dilunga?
Dilunga ni mchezaji mzuri. Dilunga ni mchezaji ambaye ni ametumikia Simba. Dilunga ni mchezaji ambayo kila mwanasoka anafahamu mchango wa Dilunga.
Kwa hiyo na tukiangalia hapa katikati alikuwa na majeraha na kuna matatizo ambayo alimkuta, msiba nini, aliondokewa na mwanae. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo alikuwa nazo Hassan Dilunga. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua undani zaidi kwa sababu tunavyojua sisi wanachama na mashabiki, Dilunga alirudishwa ndani ya klabu na alikuwa anaendelea kufanya mazoezi na timu. Kwa hiyo hatuelewi, ndio maana nasema usajili ukishaanza kutokea kila kitu kitatokea. Editing ziko nyingi sana. Mimi hapa naweza kushangaa leo Vicky Simba kama Vicky Simba kama Tiaro mbaya, nikaenda mtu akaniedit huko nimevaa jezi ya Yanga na watu wakaamini kabisa Viki amehamia Yanga, umeona? Lakini kumbe sio. Kwa kwenye usajili maneno mengi yanatokea. Mimi nasubiri nione. Yaani nasubiri nione. Na hata kama akienda sio mbaya. JKT ni timu nzuri. JKT ni timu ambayo haina wachezaji wabovu kiasi hicho. Kwa hata kama akienda kule na yeye pia anaenda kujitengenezea maisha yake mengine ya baadaye ya kisoka. Kwa hiyo ni kawaida mimi akienda dua zangu nyingi ziko kwake. Ila nilitamani sana endelee kuitumikia Simba walau hata misimu miwili ili ajitengeneze vizuri na zaidi, hata kama akitoka akienda kwenye timu nyingine tayari, kwa sababu tunajua Dilunga amekaa muda mrefu bila kucheza na Dilunga muda mrefu alikaa alikuwa na injury kubwa ambayo alitakiwa kufanyia operation. Kila mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo mimi nilitamani kama amesharecover amekaa vizuri, angekaa vizuri na viongozi, akatengeneza vizuri nafasi yake pale ndani ya klabu, acheze basi walau hata misimu miwili tu ili akatengeneze vizuri nyota yake huko anakoenda baadaye. Lakini sio
Viongozi wanasema kwamba waliwasiliana naye na walikuwa wanamlipa 200,000 kwa mwezi akiwa anasubiri kwamba msimu unapoanza wampe mkataba wa miaka miwili. Lakini inaonekana kama vile alizunguka mbuyu kwenda kusaini JKT, na aliyakuwa kocha Robertinho tayari alikuwa kashatoa ripoti. Miongoni mwa watu waliokuwa kwenye ripoti yake alikuwa ni Hassan Dilunga.
kama amefanya hivyo hatuwezi jua kuna nini mpaka akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi narudia tena pale pale kwamba kama ameamua kwenda huko, basi dua zetu sisi wana Simba ziko juu yake, kwa sababu sisi tuko naye toka kipindi ana injury mpaka amepata matatizo, wana Simba tumemshika mkono. Yeye mwenyewe anajua Simba ni familia yake, hasa wanachama sisi tumemshika sana. Umeona? Kwa hiyo kama akiamua kwenda yeye ni yeye mwenyewe na mapenzi yake, kwa sababu mchezaji yoyote anavyokuja, yani kijana yoyote wa Kitanzania au wa kigeni anavyokuwa katika soka, anategemea kwamba mimi nitaenda kucheza timu fulani, nitaenda kucheza timu. Huwezi jua labda ndoto yake ilikuwa akitoka Simba aende JKT. Kwa hiyo sisi maombi yetu mengi yako juu yake, kokote atakapoenda akibaki kwetu inshallah, akienda huko pia Mwenyezi Mungu amuongoze. Yes.
Kaizer Chiefs wamempa mkataba kocha mwingine na sio kocha Nabi.
Siwezi nikaongelea habari za utopolo mimi kwa sababu unaona kama zinanichefua tu, watajua wenyewe. Yaani mimi ile siku kwanza niliposikia Nabi kaondoka kwanza, yani umenikumbusha kitu ambacho nilikitamani sana kukiongea. Yanga wameakanyaga. Yaani ukisikia safari hii wameakanyaga, wameakanyaga vibaya sana. Wanakuja kutuambia wamekuja kumleta kocha wa magoli. Kocha ambao anatisha, anatisha kama radi. Mimi sijamuona kocha ambao anatisha kama radi. Mara ya mwisho alikuwa anaifundisha timu ni Wydad na kitu kama hicho. Walipigwa goli 5-0 na akafukuzwa. Umeona? Alafu leo anakuja kuniambia umekuja kumleta kocha. Unajua watu wana ile historia. Kocha wa miaka hiyo ya nyuma ndio alikuwa anafanya na CV nzuri. Lakini kwa sasa hivi CV zake tumefuatilia kwa huko nyuma sio nzuri kihivyo. Hawezi yani hata ukimsimamisha hivi na Robertinho hawawezi wakaendana hata kidogo. Kocha wetu sisi Simba yuko juu. Nasemaje Yanga safari wa miakanyaga. Na wajipange, yani huu msimu ai ni msimu wa kulia na kusaga meno. Yaani hawataamini macho yao. Sisi wana Simba tuna kauli yetu kwamba hawataamini macho yao. Yaani ile pumzi ya moto itaanzia ndani mpaka nje. Tutaonyesha show. Na ile siku ya uvumbuzi kwamba tunaenda kucheza ngao ya jamii, ilo balaa lake. Asikwambie mtu. Mayele mwenyewe kashachoka. Mayele sasa hivi tunamuona tu huko anapiga, yani yuko busy anafurahia maisha na mke wake, yuko busy na nkeni zake. Yaani ni mtu ambaye tayari kwenye soko, najua hata kama ni muda wa mapumziko, lakini wengi ukiangalia kuna watu ambao wamepumzika lakini wako busy na mazoezi ya viungo, wako busy, lakini ukimwangalia Mayele mwenyewe tayari ameshaikatia tamaa Yanga. Umeona ni mchezaji ambaye ameshacheza misimu miwili, kawapa ubingwa, umeona? Kwa hiyo tayari hata yeye pia itakiwa wampe nafasi nyingine ya kutoka, lakini wamemng'ang'ania kwa sababu wanajua msimu ujao watachukua tena ubingwa. Hizo ni ndoto za Renachi. Na walikolalia sisi ndo tushamkia huko. Kwa hiyo msimu wa majonzi unaanza kwao, hawataamini macho yao.
Msimu wa majonzi unaanza kwao. Alikuwa ni Vicky Simba. Hii ilikuwa ni Sports Zone ya Soka Trend. Mimi ni Kim Melo na hii of course ni Soka Trend.